Tumewabeba sana na wamefeli. Sasa tufungue chuo cha elimu tuwaelimishe. Unajua mwandishi, ni watu ambao hawajasoma, wanakurupuka tu basi. Kwa lugha hiyo nyingine tunasema hivi. Hebu mwandishi, labda unisaidie hao nyuma mwiko, kesi gani walioshinda waliokata rufaa? Hebu nisaidie ndugu yangu.
Mimi sina kumbukumbu sasa. Labda mpaka nika peruzi mafaili.
Yaani hata ukiperuzi faili zako utaona wamepeleka kesi nyingi, lakini hamna waliofanikiwa na walioshinda kutokana na elimu ndogo.
Kwa unamaanisha kwa Yanga ni mdogo.
Unajua mwandishi, mchezaji amewashinda.
Nani yule? Kagoma.
Morrison kama unakumbuka.
Morrison.
Kwa mkataba tu. Ndio maana nasema elimu yao ni ndogo.
Sema viongozi makini.
Kwa sababu unajua nini mwandishi, wewe kama umetukimbia akili kwamba umetukimbia, lakini usiende sehemu ambazo hazistahili na unajua kabisa utashindwa.
Sema viongozi makini pale.
Leo unashindana na rais wa TFF. Leo unashindana na bodi ya ligi ambao wanajua sheria za mpira. Ndio maana nasema kwa kifupi, elimu yao ni ndogo.
Kwa kama mlitegemea vile kwamba atakwama. Nyinyi mlijua.
Mbona kilikuwa wazi kwamba hao wanatukimbia, lakini tutapangiwa tutarehe tutacheza nao.
Kilikuwa wazi kumbe. Wamesema timu waleti lakini ndio.
Sasa ndio hayo, kama hawaleti timu ina maana kweli wanakiri na watadhihirisha kwamba wametukimbia.
Majibu ya kasi wanasema wao ni kama Yanga walikurupuka kama kuvuka stage, walitakiwa kate rufaa pale TFF. Kwa kweli, kwa mtazamo ni Yanga kwamba hakufanya maamuzi ambayo kwa sahihi walitakiwa kutuliza vichwa.
Sio sahihi. Ndio maana nasema mwandishi kwamba elimu yao ni ndogo.
Walitakiwa wafanye nini sasa? Labda wasaidie sasa.
Wao walitakiwa kwamba walivyoona, unajua wao walivyopangiwa na Simba, kama waliona muda hautoshi, sawa, ile walituzuia kikanuni na wakatuzuia kufanya mazoezi,
Mazoezi pale. Ndio sakata alianzia pale.
wakaona kwamba bado hawajakaa vizuri, au sio bwana? Ndio maana wakafanya hivi na walituogopa.
Kumbe waliogopa.
Sasa wangetuomba tupeni muda tujipange.
Wangeomba nyinyi tena?
Wangetuomba sisi si wakubwa. Sisi wakubwa. Wao wangetuomba bana, bado sisi bana hatujajipanga. Kwa hiyo tupeni muda tujipange. Tungewapa muda. Tungeomba kwa TFF kwamba mechi isogezwe mbele. Lakini sio kutukimbia kwenda kasi, hiyo ni kukosa elimu.
Kwa hiyo mlikuwa na shida nao. Sio walikuwa wanataka haki.
Haki gani wamepata? Haki gani? Haki gani waliopata?
Wanataka haki kwa sababu nyinyi inaonekana
Mwandishi, haki sawa, haki gani waliopata? Ndio maana nasema kwamba hata kesi moja hawajashinda utopolo.
walikuwa wanataka wapewe alama tatu. Kwa wanakurupuka kwa maana hiyo.
Kwa hiyo hiyo mambo ya kukimbilia kasi, sio kukimbilia wapi, waachane nayo, wacheze mpira uwanjani. Unajua mwandishi, kwenye ukweli tuongee ukweli. Umma wa Tanzania wanatusikiliza, washabiki wanatusikiliza, kwamba leo mwandishi nikuulize kwamba ligi ya bara ina ushindani au ligi ya visiwani ina ushindani? Hebu naomba unisaidie kwa hilo kama mdau wa mpira,
Kwamba ligi ya bara na ligi
ligi ipi ina ushindani?
ya bara huko unashindana.
Unakubali?
Nakubali.
Sasa leo kama ligi ya bara ina ushindani, leo wameenda kucheza Muungano. Sawa mwandishi,
Na ameshinda kombe, wapongeze basi.
mimi siwezi kuwapongeza, wameshinda kwa kombe gani walichoshinda?
Wapongeze wenzangu. Sina kombe la Muungano.
Sisi unajua hata sisi niliongea, kuna wakati nilifanya interview, niliongea safari tunawachaka makombe yote wachukue,
Wabebe tu. Hamna pressure.
wabebe tu, wabebe. Sisi tulikuwa kwenye kombe la
Ile la Afrika kubwa ambalo wao wamesema ni dogo.
Afrika kubwa, ndo tunalotaka sisi. Wao ambao wameshindwa nalo.
Walicheza finali lakini mzangu.
Fainali unazungumzia ya timu ambazo zimeshuka daraja, wamecheza na timu ambazo zimeshuka daraja mwandishi. Sisi tumecheza na magiant wa Afrika. Sasa mwandishi, narudia katika ushindani. Unajua mwandishi, Wao wamecheza na timu za visiwani kombe la Muungano, kila mechi wameshinda idadi ya magoli mangapi? Je, katika mechi tatu wamefikisha hata idadi ya magoli 5?
Moja. Kuna pena.
Wanapocheza ligi kuu ya bara wanawapiga watu 5 6 5 6, ndio kawaida zao, na wanazopigwa hao 5 6 ni wenye nembo za GSM.
Kwa hiyo kuna mambo mengine yana
Ndio maana hata kocha wao aliyeondoka alisema kwamba nie hampati ushindani. Leo unajua vitu vinadhihirika na vinaonekana, yaani wasitubishie kwa hilo kwamba walivyoenda kucheza Muungano katika mechi tatu, narudia, walipata magoli mangapi?
waje wapate elimu. Wapate darasa.
Na goli la kwenye nusu fainali mpaka watoa wapinzani wao kwa penalty. Ni vitu vya ajabu. Ndio maana nasema sisi sasa hivi itabidi tufungue chuo cha elimu.
Cha elimu. Una neno lipi kwa wanasheria wa Yanga kwa sababu kesi nyingi zinakuwa kidogo mtihani?
Hao wote wahuni bana, hamna cha mwanasheria wala cha nini bana.
Bwana zangu bwana.
Hao wote wahuni, mimi nawaita wahuni.
Wasomi wale unajua.
Wasomi gani wahuni?
Wasomi wale.
Wanakurupuka tu. Wote wahuni. Wewe unaleta siku ya mashati. Wewe kweli una akili zako timamu?
Sasa ile serikali mzee wangu.
Siku utaleta siku ya chupi hapo. Watu wavae chupi hapo. Yaani mtu ajabu.
Ile serikali bana.
Ujue jinsi ya kufanya hamasa. Ili watu wakuelewe.
Kwa siku ya mashati ilikuwa
Nakwambia siku wewe gojea, siku ipo kwa akili zao wanakuambia siku ya machupi.
kuna nini?
Watu wavae machupi utopolo.
Sawa, kwa wanasheria unawaambiaje?
Mimi kwa kifupi nasema wajifunze kwetu, wawe na elimu, wajue wanachofanya kabla kufanya kitu chochote.
Kwa hawashindi kesi yoyote.
Sasa tunaomba TFF wapange tarehe, tuone kwamba wanakuja hawaji. Sio wamesema hawachezi, basi watu wachie pointi zetu tatu za haki.
Wanasema hawaji.
Maana kasi imeamua kwamba
Na huo ndio utaratibu. Naona hamna pressure kabisa.
sasa hivi yani ni uhakika kwetu pia kwamba sasa hivi tunacheza nao na tunawataka kweli, na safari hii tunaleta ng'ombe, sio mbuzi. Tunajaza BM 10 za mang'ombe tupu. Hatutaki mbuzi tena, hatutaki mbuzi.
Hamtaki mbuzi. Sasa mnaleta na wazee wafupi.
Wazee wafupi, warefu wote na wakatikati wote.
Mnakodi mabasi.
Tena sio moja, 10 ZBM. Afu atukimbie tena.
Hapo wakimbia tena. Kwa hiyo mnawataka.
Tunawataka sana tena, tuna hamna hata sasa. Unajua mwandishi, wao wakija kucheza na sisi itakuwa ni mazoezi kwetu kuelekea mchezo wa fainali.
Fainali itakuwa tayari bana.
Kama ikiwa kabla. Si tarehe 17 fainali. Kwa kama leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2. Kwa hiyo inaweza kawa kabla tukacheza mazoezi nao.
Kwa hiyo fresh tu.
Hata baadaye tarehe 17.
Hata kesho fresh.
Hata sasa hivi waje. Hata sasa hivi waje.
Fresh tu.
Kawaida sisi yani mazoezi
Na Yanga hii kabisa.
hizo mechi hizo tunazocheza ni mazoezi kwetu kuelekea fainali.
Yanga ya chama, Yanga Pacome.
Bana mwandishi, nikwambie kitu kimoja na umma waelewe hilo kwamba hamna timu ambayo inaweza ikashindana na Simba. Unajua mwandishi, umoja ni kitu muhimu sana. Sasa hivi tumeshikamana, tuko nguvu moja
Sawa bana, ubingwa mnachukua.
kama kawaida, inshallah.
Mnachukua. Na kombe la shirikisho mnachukua.
Makombe yetu tunabeba, ila tukiamua kuachia tutaachia, tuamue sisi.
Hapa mtumie sawa, mtumie salamu Engineer Hersi.
Hersi namwambia tu kwamba asikurupuke, ajifunze kwetu,
Bosi wenu.
aelewe maadili ya mpira, sio akurupuke tu.
Kwa kuna watu wanamdanganya.
Jana anashangilia Muungano. Ni jamani, watu wa ajabu, Watu wa ajabu kabisa. Sisi tuko kwenye mashindano makubwa, wao wanashangilia Muungano. Wapi na wapi? Basi ndio hiyo, mimi nawatakia kwamba wajifunze kwetu.
Shukrani sana.